All right, welcome back to KTN Prime. Thank you for staying with us. Let's continue informing you. Now, President William Ruto has dismissed the opposition's growing political show of force, maintaining that his administration remains firmly focused on delivering development for Kenyans. The head of state spoke in Nyeri County today, where he attended the Holy Oil Consecration Ceremony by the African Independent Pentecostal Church of Africa. His remarks come just a day after opposition leaders shared a podium with retired President Uhuru Kenyatta. Clement Masombo with the latest.
President William Ruto used the religious event in Nyeri as a platform to respond to the opposition, downplaying their recent unity display. He said political distractions will not derail his administration's development agenda.
Na mimi niko tayari kwa mtihani. Kila mtu apimwe na kazi yake. Mtu ya kutukanana awekwe kwa kilo yake ya matusi. Mtu ya sarakasi na vitimbi awekewe ratili yake ya vitimbi. Mtu ya kazi kama mimi, munitafutie kilo yangu, mimi nitaweka kilo yangu hapo ya kazi.
Ruto's sentiments follow Wednesday's high-profile opposition gathering that saw leaders close ranks alongside retired President Uhuru Kenyatta. Despite the emerging political pressure, the head of state assured residents of Mount Kenya region that his government remains inclusive and committed to equitable development, reiterating that no region will be sidelined.
Kwani mnafikiri ati kuna mtu atanitisha? Ati akuja atengeneze propaganda hapa, azunguke zunguke, ati William Ruto, William Ruto. Mimi niko na uhusiano na watu wa Nyeri na haikuanza jana. Mimi nimekuwa hapa bwana.
On development, the president highlighted ongoing and planned infrastructure projects in the region, giving firm timeline on the completion of Ruringu Stadium, which he announced would be ready to host this year's Jamhuri Day celebrations.
Saa hizi tunawajengea stadium ambayo imekwama karibu miaka 6 ama 7. Hiyo stadium nimeamurisha ya kwamba kabla ya tarehe 12 Disemba stadium yenu ya milioni 900 itakuwa imekamilika.
Your Excellency, kwa sababu ya hiyo ndio maana unashikanisha Wakenya wote na unatuambia sisi kama wafanyikazi wako tufanyie Wakenya wote kazi, kwa maana Kenya ni yetu sisi wote. Ndio maana kwa saa hii Nyeri County peke yake umeipa 1.4 billion shillings kushikanisha stima.
Angalia mtu akitoka Nairobi anafika pale katika ile Marwa Roundabout Exchange. Nikakwambia Your Excellency, mambo yetu yakikwamia hapo Nyeri itakufa. Ukatoa amri barabara iendelee, itoke hapo ifike Nyeri Town, iende Muiga na iende kwa airport. Nataka nikushukuru wewe ambaye unashindwa kwa nini mimi ninatembea na rais, nimekujibu.
Clement Masombo, KTN.
Moving on, retired President Uhuru Kenyatta and DCP leader Rigathi